Wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwao ni jambo la kihistoria.
Asante sana Joeli Thomas.
Lakini cha kuongezea Ilini, Joeli ameongea vitu vizuri sana hususan kwenye maendeleo ya soka la Tanzania, kwa namna ambavyo ligi ya Kenya wamehamasika na Tanzania kwa kile ambacho wamekifanya. Ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, ligi ya Tanzania ni kweli imekuwa kama
Huyo ni Mayele sasa analikata rumba. Huyo ni Mayele sasa analikata rumba hapa. Huyo ni Mayele Fiston akitumbuiza kidogo. Watu hawaamini kile kinachoendelea hapa. Watu hawaamini kile kinachoendelea hapa. Huyo ni Mayele Fiston, mshambuliaji anayependwa zaidi kwa sasa Afrika. Amechukua tuzo ya mfungaji bora, amefikisha mabao 17. Huyo ni Mayele Fiston. Na hicho ndo kinachoendelea hapa sasa. Ni kunyanyua ndoo, na amenyanyua tayari ndoo ile. Na sasa ni mwendo wa kutetema. Ni mwendo wa kutetema. Mayele hana shughuli ndogo. Taifa linatetema, Tanzania inatetema. Wananchi wanatetema. Hii staili imekuwa ikipendwa. Kuna mshabiki mmoja wa Simba ananiambia akienda sehemu fulani za kujificha ficha anatetema. Kwa nini unadhani shabiki staili hii inapendwa?
Ni staili ambayo imekuwa ni maarufu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.